Sawa, asante sana Mr. Speaker. Mi ni KENEDY SONGA Songa, opposition leader kwa hii bunge la Jacaranda na home ni Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward. Wameuliza tena hapa sasa, this time round tupigie wazee kura ama tupee wa vijana kura?
Vijana.
Nataka kumwambia hawa watu waenda kupiga kura, vile tuko hapa, ndugu yangu, nipe nafasi. Vile tuko hapa, vile tumesimama hapa, kuna mtu ako na 50 years hapa.
Hakuna.
Hapa tuseme tu kweli, kuna mtu ako na 50 years hapa, na wewe mwenyewe ni kijana bado unapigania wale wazee, na wale wazee hawezi pigania wa vijana saa hii.
Hakuna hatuoni.
Kuna wazee saa hii wanaweza kaa chini wana discuss wa vijana, lakini sisi tunasimama hapa unataka tu discuss wa wazee. Ndugu yangu, enough is enough. Hata Yesu Kristo alimaliza kazi yake kama bado yeye ni youth. Ukweli ama si kweli? Because alianza kazi yake kama kuna 30 years, akamaliza kama ako na 30 what? 30, 33. Unaona? Akaenda kama hajapita 35. It means hata Mungu mwenyewe alikuwa anajua Yesu angeenda mpaka 40, angefanya vitu zingine za uji. Alienda kama bado ako na nguvu zake, aende amalize kazi zingine mbinguni. Sasa nyinyi unaweka wazee, wazee wamekula, mtu amefika mpaka menopause, ajui school fee ni nini. Ndugu yangu, saa hii tumebaki only with 2 weeks ama 3 weeks. Unaona, watoto wanarudi shule sasa. Saa hii uko na hakika Atwoli anajua mtoto yake anarudi shule?
Ajui, haizi jua.
Ruto mwenyewe anajua mtoto yake anarudi shule?
Haizi jua.
Hata Oburu afanye nini? Ajui. Kitu unataka kufanya saa hii, kusema tu kweli, unajua the reason why hayo MPs wazee watu wapeangi watu bursary because wana mtu anasoma ana the reason why babu anatoa bursary, babu saa hii first born yake ndiye ako class 4. Unaona huyo mtu ni rika yako. Kuna mtu ako hapa first born yake ako class 8, lakini babu first born yake ako class 4. Anajua watoto wanafaa wasome na anajua watoto wanafaa wavae pampers na anajua watoto wanafaa wakunywe chai wakienda shule. Lakini wewe unakuja na mzee Passaris. Ende ukiangalia mtu kama Passaris, mtoto yake last born anatoshana na mimi.
Oh.
Eh? Hiyo ni last born. Sasa first born anatoshana aje? Nataka kumwambia vijana wenzangu, saa hii kitu umebaki naye chance na kuja tu vizuri ya kutoa hao watu. Usipige kura na ukabila. Ende uangalie ule mtu anafanya kazi, mpigie kura. Mtu afanyi kazi, ndugu yangu, ende nyumbani. Ona kutoka 2022 mpaka saa hii 2025 tunaenda 2027. Tena upee mtu afanyi kazi tena 5 years, utalia. Wewe saa hii ukigongwa hapa ama upate ada accident hapo, utaenda utapelekwa Mama Lucy pale. Mama Lucy, ndugu yangu, kama una pesa wawezi anza hata hiyo first aid wawezi kupea. Unaona, unasikia toa 5000 au hiyo 5000 unasikia kwa ndoto.
Pesa.
Kama 1000 ndio upati, 5000 utapata.
Hawezi.
Hawezi.
Ndio unakuja ninasema, nataka tuseme hivi,
Hawezi.
Eh.
hawa politician wanafanya wana confuse vijana na pesa kidogo kidogo. Ndugu yangu, pesa si yake, na ile masaa anakupea pesa, unakula, unampigia kura, una change maisha yako na 50 bob. Akishaingia anahama tena. Nataka kumwambia wale wa vijana naenda kupigia watu kura. Wewe ulipigiwa tu kura huko nyumbani, umehama uko hapa Nairobi. Kuna Nairobi mtu alikupigia kura?
Hakuna.
Mbona?
Unasikia mtu amepigiwa tu kura tu Migori, ofisi yake iko hapa, na mtu ni MP wa Migori ako na ofisi tano Nairobi.
Ah, fanyia nini?
Ai.
Unasikia?
Wewe ni mwizi.
Ako na ofisi tano ngapi Nairobi? Na huko nyumbani ako na ofisi moja ya CDF, na hapo ukienda unapata tu mpango wa kando yake ndiye ameweka hapo. Aende ama asiende? Aende ama asiende? Nikimalizia hiyo, wacha niingie kwa gava ya Nairobi.
Ande bwana. Eh.